Yaani wewe msichana mdogo unaenda kukaa, unaenda kukimbilia matajiri. Unafikiri kwamba hao matajiri watakuoa? Watakuweka wapi? Watakunyanyasa mpaka wakuue. Unaenda kukimbilia ndoa. Nasikia umeolewa, mama yako akaona hata kuja kuniambia mimi itakuwa ni shida. Tambua mimi ni shangazi yako tu, hata ukimbie wapi nitajua ni nini ambacho kinaendelea. Alafu nasikia ulivyokuwa mpuuzi, umeenda ukabeba mimba, ukafikiri kwamba ukibeba mimba sasa ndo maisha yako yatabadilika.
Shangazi, niwe nimebeba mimba sijabeba mimba, wewe inakuhusu kitu gani? Shangazi, sikiliza nikwambie, nimekuvumilia vya kutosha. Wewe ni shangazi yangu, sijakataa, lakini tafadhali kaa katika mipaka yako. Shangazi, utaniona mbaya na mvunjifu wa adabu kwa sababu ya namna ambavyo umezoea kuja kwangu. Nimebeba mimba, nimeolewa, nimetupwa jalalani, tunateseka. Hayo hayakuhusu, hayakuhusu hata kidogo shangazi. Leo unasubutu kuninyoshea sauti? Kaka yangu angekwepo hapa, ungeweza kunyosha sauti unayonyosha hapa. Wewe ni mtoto mdogo, lakini mama yako anakupeleka puta, huwezi kukaa hata na kufikiria. Heti sasa hivi umeolewa, Unaanza kujidai na wewe unaanza kusema kwamba shangazi, huoni umuhimu wa shangazi. Hiyo ndoa hakuna mahali popote itakapofika, niseme tu hivyo. Na wale matajiri watakufukuza kama takataka. Kama huo ndo mpango wako uliopo shangazi, nikutoe tu wasiwasi. Hao matajiri wananipenda kwa moyo wote, na utayaona maisha yangu yakiwa yanabadilika tu hivi. Kwa mbali ulikuwa shangazi yangu kipindi hicho, kwa sasa hivi ni kama tu mtu usiye kujua, mpita njia. Kwa yale mambo ambayo umemfanyia mama yangu na mimi mwenyewe, sitoka nisahau katika akili yangu. Na kama ulifikiri kila wakati utaendelea kutunyanyasa, shangazi, imefika mwisho. Ni bora ukakaa na mtoto wako mkajipanga upya, wachana na maisha yetu.
Yaani wewe unanijibu mimi hivyo? Unanijibu mimi hivyo? Tutaona. Nadhani shangazi hujanijua. Sasa hivi utaanza kuona rangi zangu zote.
Yaani mama, nilikuwa sitaki kukuamsha tu jana, lakini vitu nilivyovisikia kuhusiana na kaka Robert, kwa nini anafanya hivyo? Hajui kwamba yeye ni mtoto wa kitajiri? Anawezaje kutudhalilisha mama? Hebu ongea na mwanao bwana. Unamkumbuka Ana? Yule alikuwa house girl wa hapa nyumbani, mfanyakazi masikini wa hapa nyumbani. Guess what? Kaka Robert anadate na yule msichana.
Hebu usiniambie kitu kama hicho. Usiniambie kitu kama hicho. Kichwa changu kinapata moto sasa hivi. Ana date na yule msichana. Kaka Robert. Huyu Robert ana akili timamu kaka yako? Amewahi kukaa chini na kuweza kufikiria? Hii ni ajabu kabisa. Yaani hata ukimwambia mtoto kitu hawezi kukusikia. Anafanya mambo anayoyajua yeye, anayoyajua yeye. Ni nini sasa hii? Aibu gani hii?
Cha kusikitisha zaidi mama, nimeambiwa yule msichana kwao ni unajua wanaloga. Mama, kumbe tulileta mwanga huku nyumbani. Sijui hata niseme nini mama. Yaani kivumbi mama yangu. Unajua nini, nimemwangalia kaka Robert, nilishindwa kummaliza kwa kweli. Na elimu yote ile na kujidai kwamba yeye ana uelewa mkubwa, anaenda kutembea na Ana. Wasichana wote hao ambao si bora hata angetembea na kile ambako niliko kafukuzaga hapa nyumbani. Ana.
Kwa hiyo kumbe Robert alimtoa yule msichana hapa nyumbani ili aweze akampangishie, aweze kutembea naye. Sitoweza kuruhusu ile takataka iweze kuingia nyumbani kwangu hata dakika moja. Hii familia nimeijenga kwa tabu sana, sio sehemu ya kuja kujazana maskini hapa. Msichana wa kazi wa ndani na mtoto wangu huyu Robert anijui vizuri. Itabidi kwanza nikatafute hiyo familia ya yule msichana, akae mbali na familia yangu. Pumbavu kabisa.
Ni kweli mama, ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la msingi, kwa sababu hii ni aibu. Tunawezaje kumtambulisha mtu asiyejielewa? Tutasema sasa ni nani yule? Ni house girl wetu? Ni mke wa kaka yangu? Maanake nashindwa kuelewa kabisa Robert anafikiria vitu gani. Haweki kichwa chake kabisa vizuri. Mimi nadhani madawa anayohudumia nao wagonjwa yamemwathiri katika ubongo wake. Haya anayoyafanya sijui kama naelewa athari zake.
Mimi nitakomesha hili swala. Nipatie nambari ya simu ya huyo msichana aliyekupatia taarifa, halafu mimi nitamaliza kila kitu. Hebu niambie wewe, Ulikuwa unajua kwamba Robert alikuwa anatembea na yule msichana wa kazi eh? Maanake wewe ndo ulikuwa unapoteza muda mwingi kushinda na yule msichana wa kazi. Kwa hiyo siri za yule msichana wa kazi wewe ulikuwa unazijua. Uliwahi kumwona kaka yako Robert karibu na yule msichana wa kazi, na kwa nini hukuniambia? Unataka kuniletea matatizo katika hii nyumba? Msichana mshirikina, na sio msichana mshirikina tu, wa kazi wa ndani kwangu.
Shangazi, taarifa zinapaa kama upepo. Sasa shangazi, mapenzi ya watu mimi yananihusu nini? Mapenzi ya watu yananihusu nini? Mimi ninachotaka Kuzo wangu awe na furaha. Na kama pale ndo mahali panapompa furaha, mimi nina shida gani? Yule Kuzo, mimi dada yake. Mimi mwenyewe ningekuwa nimemuona, ningekuwa sio dada yake. Labda angekuwa mpenzi wangu. Lakini sasa mimi dada yake. Nawezaje kuongelea mapenzi ya kaka yangu? Eh? Hata mimi nampenda, ana tabia nzuri. Mtoto mashallah, kaumbika vizuri. Atakuja kuchanganya changanya kwenye ukoo huku. Alete watu wenye mangongiko. Ni vipi shangazi jamani? Mbona unataka kunibomoa kiwigi changu? Shangazi, unajua hichi kiwigi nimekiweka kwa gharama kama nini? Eh? Vipi tena shangazi? Kwani mimi ana? Mimi Mohana. Unanichanganya tu. Mbona unanipiga vibao? Nimekufanya nini shangazi?
Tena usipofunga huo mdomo wako kama choo cha stendi, nitakupiga tena. Unaniambia nini wewe? Eh? Kumbe na wewe unamtamani Robert. Pumbavu kabisa wewe. Sitoweza kuruhusu. Kama mlikuwa mnadanganyana kwamba anaweza kuingia katika hii nyumba, hatoweza kuingia katika hii nyumba hata kidogo. Na siku nimkute hata mazingira ya karibu na nyumbani kwangu, ataniambia ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya hapa. Pumbavu kabisa.
Hivi shangazi, nikuulize, wewe unamjua Kuzo vizuri. Unafikiri Kuzo anaweza kukubaliana na hilo? Shangazi, unanipiga bure tu. Yule msichana sio mtu mbaya. Yaani mimi nimesema tu. Lakini pia Kuzo akisimamia mambo yake amesimamia shangazi. Mimi nakwambia tena, utakuja kumpoteza mwanao hivi hivi. Wewe huoni Kuzo pale amependa akapendeka? Yaani Kuzo wewe ulikuwa umuone namna anavyomwangalia eh? Hana. Shangazi. Mimi nimejazia tu hapo na chumvi chumvi tundimu tumenifanya nikapigwa vibao jamani.
Nimefurahi sana kuweza kukutana na wewe hapa. Unamjua Miriam? Unamjua vizuri eh?
Ndio namfahamu. Lakini sidhani kama hapa ni mahali sahihi pa kuweza kukaa na kuanza kumwongelea Miriam. Miriam ni mtu mdogo sana kwangu. Siwezi kukaa hapa na kuweza kumwongelea. Nimekuja kwa ajili ya kikao. Naomba tumalize kikao. Kama una maswali ama maswala mengine ya Miriam, utanitafuta kwa wakati wako na kuweza kuzungumza na mimi. Nadhani nimeeleweka kaka yangu. Tafadhali.
Hebu nisikilize, usinipangie ni wapi pa kuongea. Mimi naitwa Robert, ndiye ambaye nimeitisha hichi kikao chote cha haya makampuni yote. Sasa nakwambia hivi, huyo Miriam najua kabisa anatembea na wewe. Miriam nimempangia nyumba, nimempatia kila kitu, gari nimemnyang'anya kwa sababu hana adabu. Nataka ujue Miriam ni mwanamke wangu mimi. Mnapokuwa pale kazini kwenu, unatakiwa ufanye kazi na sio kutembea na wanawake za watu.
Miriam anaweza akawa ni mwanamke wako wewe, lakini hajatulia. Mimi ningewezaje kufahamu kwamba Miriam ana mwanaume? Aliniambia hana mtu yoyote, na mara ya kwanza yeye ndiye aliye initiate relationship. Sikumfuata nikamwambia kwamba Miriam, sasa nataka niwe na wewe, lakini yeye ndiye aliyenifuata mimi. Robert, na kuheshimu, naomba niheshimu. Na huyo Miriam kwa sasa katika maisha yangu hayupo. Nina mpenzi mwingine kabisa, huyo hanifai.
Nikuona karibu na Miriam tena, nikakuona unapiga simu za usiku. Nasema tena, kampuni yenu itaingia kiama, kwa sababu mimi nitatengua wawekezaji wote na kuwavuta kuwapeleka sehemu nyingine. Vita unayoitangaza haitokuwa vita nzuri. Yule msichana nimemgharamia sana, nimemkuza mpaka pale alipo, anataka kuleta ujinga hapa.
Ikiwezekana kabisa unaweza kumuondoa katika ile kampuni. Wewe una kampuni kubwa, unaweza kufanya naye kazi. Simtaki pale.
Hivi una uhakika na hayo unayoniambia? Nilikuwa wapi nyumbani kwangu nisijue hayo yote eh? Huyu ndugu yako anafikiri kwamba anaweza kuingia katika familia yangu. Mwanangu hajaoa, na kama amempatia ujauzito, Huo ujauzito atajua ataupeleka wapi, kwa sababu mimi huyo mtoto hatoletwa nyumbani kwangu. Huyo msichana atalea yeye na mama yake, sio mimi hata dakika moja. Amekuja kuingia sehemu ambayo haitakiwi. Yaani anti, ukiona maisha unayoishi, najua tu alijilengesha kwa sababu alimuona Robert ni tajiri, ndio maana akalengesha ujauzito. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia maisha utajua ni kwa sababu gani anamng'ang'ania Robert. Na Robert ni mkaka mzuri, mtanashati, tena ana pesa zake. Alishindwa kuona wasichana jamani wenye akili timamu mpaka akaenda kuanguka kwa Ana. Ana asiyejijua hata kuoga vizuri hajajua bado. Robert yani amenishangaza sana, sikujua hayo ya Robert. Niachie mimi. Yawezekana alipata tu tamaa ya muda, na kwa sababu alijilengesha hakuwa na kitu kingine cha kuweza kumfanya. Robert namjua vizuri, huwa ana huruma, anaonea wanawake huruma, na ndio maana yawezekana hata alimuonea huruma. Sasa mimi nitakomesha hiyo tabia. Atamwona Robert kama kituo cha polisi. Maskini mkubwa, ananuka vumbi na takataka za kutosha. Anataka kuingia nyumbani kwangu. Nani atakayemruhusu aweze kuingia nyumbani kwangu? Usikubali mama, usikubali kabisa, usimruhusu, kwa sababu utakuwa umekaribisha uchawi nyumbani kwako. Hebu angalia, hata ukoo mzima ulimtenga. Unategemea kweli mama huyo atakuwa ni mtu ambaye ana akili timamu? Yaani ukoo mzima, kila mmoja mwone ndo mwenye shida. Mama, mi nakwambia tena, yaani ukimruhusu umekaribisha laana kwenye familia yako, na nakwambia tena utajuta. Tafadhali naomba tuelekee huko nyumbani kwao. Nadhani wewe ni mama mtu mzima, hujawahi kuniona nyumbani kwako hata dakika moja, lakini leo nimekuja nyumbani kwako. Tambua nina jambo. Una binti yako anayeitwa Ana, yuko na kijana wangu kila wakati, anamfanya kijana wangu hata anashindwa kufikiria vizuri. Nasikia amemchezea, amemwekea dawa. Tafadhali naomba umwambie binti yako hizo dawa alizomwekea kijana wangu akapate kuzitoa. Sitaki na huyo msichana wako hatoingia katika familia yangu. Yaani umekuja katika nyumba yangu kuja kututukana mimi na mtoto wangu. Sikiliza nikwambie, we mwanamke, sikujui, hunijui. Na kuheshimu kwa sababu ni mama yake Robert. Robert ni kijana mzuri sana. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, binti yangu sio mchawi, hawezi kumloga mtu yoyote. Na niseme tu hivi, sikumuita Robert hapa, alikuja kwa upendo na mapenzi. Siwezi kumfukuza yule kijana mpaka atakapoamua kuondoka yeye mwenyewe. Naomba uondoke nyumbani kwangu, naenda kakae uongee na kijana wako na sio mimi. Hebu usinijibu kwa jeuri. Nimekuja hapa kwa sababu unataka uongee na mtoto wako. Robert nitaongea naye nyumbani mimi kama mama yake, lakini kama wewe pia mama mzazi wa Ana unatakiwa umwongee na Ana. Sijui mlichompatia mtoto wangu, lakini sitaki kumuona karibu na familia yako hata kidogo. Sitaki kabisa, kwa sababu mimi familia maskini, kwanza jinsi ambavyo mazingira yalivyo, mnafikiri mnaweza kuwa karibu na kijana wangu? Mnafikiri mnaweza kuingia katika nyumba yangu? Naomba usimame na uondoke. Tunaweza tukawa na masikini, lakini tuna utu, tuna ubinadamu ndani yetu. Hivi wewe mwanamke ambaye umebeba tumbo miezi 9, unawezaje kuongea maneno kama hayo? Yaani unakuwa mnyama kwa sababu ya pesa ulizokuwa nazo. Tambua pesa zinaweza zikaja na kupotea. Usituone katika hii nyumba, hata sisi pia tulikuwa na nyumba yetu kubwa na nzuri tu, lakini ni matatizo ambayo yametufikisha hapa tulipo. Sitaki kukuvunjia heshima. Nimeshakwambia kwamba namheshimu sana Robert. Naomba utoke nyumbani kwangu. Leo kivumbi kitawaka kivumbi. Anataka kujidai mjanja hapa. Yaani amchukue tu Robert hivi hivi. Nitahakikisha natengeneza shida katika maisha yake mpaka akome. Anataka kuleta ujinga. Manson, mimi ni mastermind. Nitamkomesha Ana na familia yake. Najua huyu mwanamke alivyokuwa na dharau, hataimaliza hii familia. Na tutaona kama Ana na Robert watakuwa karibu. Sijui ni nani atakayemsaidia kumlea mtoto. Atamlea peke yake kama alivyoenda kuchegesha.
Robert, ukiwa unakuja kunichukua shuleni kila wakati, wanaweza wakakuhisi vibaya, alafu inaweza ikaleta shida. Unajua sasa hivi watu wanatufuatilia sana, wanataka kujua kwamba ni nani huyu aliyoko karibu na mimi na kwa nini uko karibu na mimi.
Hiyo ndo tatizo Robert. Angalia.
Ana, hebu acha uoga. Najua ya kwamba wewe unaogopa, lakini mimi sina uoga ambao uliokuwa nao wewe. Mimi najua namna gani ya kuweza kudili na haya matatizo. Kwa kweli, hawa watakupigia kelele na kukutisha, lakini hakuna kitu chochote ambacho atakachoweza kukusaidia. Mimi ndo ambaye najua wewe unatakiwa ufanye vitu gani. Mimi ndo ambaye najua wewe ni nani. Hao wengine waache wapige tu kelele za hapa na pale, wala hata wasikuumize akili.
Sawa Robert, kama umesema hivyo, lakini mimi nilikuwa najaribu tu kukulinda. Naona mambo yanaenda yakiwa magumu kwa sababu watu wanajaribu kutufuatilia kwa karibu sana na kututizama kila kitu tunachokifanya. Ndio maana nilikuwa najaribu kukwambia hivyo, lakini kama wewe umesema hivyo, basi hakuna shida. Mimi nitafanya kile ambacho utakachoniagiza. Haya, leo tunaenda nyumbani moja kwa moja, si ndivyo?
Ndiyo, nataka nikamsalimie mama yako pia, sijamwona kwa muda mrefu. Nikitoka hapo nina operesheni baadaye usiku, kwa hiyo nitaenda kufanya operation na kisha nitakwenda nyumbani. Lakini mimi nataka nikwambie, usiruhusu mtu akaichukua furaha yako, usiruhusu mtu akatawala mawazo yako, usimpe mtu nafasi katika kichwa chako asiyekuwa na umuhimu. Mambo mengine jua namna gani ya kuweza kuyapuuzia. Hawa binadamu tuwezi kuwazuia kuweza kuongea. Hata nikifanya kitu gani bado wataongea tu. Unachotakiwa kutambua ni kwamba mimi niko pamoja na wewe, hata kitokee kitu gani, hata kama ni kwenda kinyume na familia yangu nitakwenda, ili mradi niwe pamoja na wewe.